Ulifanya nikaumizwa vibaya. Mzee wako anamjibu hapa, anamwambia hata ndo maana na kucontact, nataka ufike stenje uchukue P3 tufunge huyu mtu. Niko na good news. Msichana anamjibu anamwambia tell me love. Mzee wako anasema my wife assaulted someone and I don't know what to do. Apelekwe polisi, tell the person to go take P3 and file a case against your wife.
Eh. Huyo malaya mwingine pia anakuambia unipeleke.
This is how we will finally be able kukua pamoja.
Eh.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us make sure we take the banger to 2,000 likes. And of course, kama kawaida, I am still in the Garden of Eden na niko hapa na familia ya Mr. Joshua na mke wake Mama Joy. Na mama, unaniambia umekuwa na this man for the last 5 years, mumekuwa mumeoana, but you told me mlikuwa mmejuana even way before, si ni kweli?
Yeah.
So kujuana totally ni miaka ngapi?
Miwili.
Kujuana na yeye ni miaka 2, kuoana officially ndo 5.
Eh, miaka 5 ndio.
Okay, na mko na mtoto ambaye anaitwa Joy, na unatuambia hapa there has been a very difficult incident na time yenye imehappen kwa maisha yako, na ni kwa sababu juzi when your man was sleeping na simu iko hapo nini nini, unaona popped message inatokea inasema wanapatana kesho 8 p.m. ama sijui ni 8 am, na ukaamua utafuatilia hiyo story. Shida, kuna shida? Vitu kwa kichwa. Oh, sawa, asante sana. Ukaona ukasema kuna message ambayo ilitokea kwa simu ya mzee wako na ukaamua utafuatilia kwa sababu pia unaniambia amebadilika, si mtu ambaye unajua ambaye ulioa. So kufuatilia hiyo kesi, unaenda unampata ameingia kwa BNB na mwanamke mwingine ambaye ndio huyu hapa siku ya leo, na umetuambia unaitwa Cynthia, si ni kweli?
Naitwa Cynthia.
Yes, na unatuambia mzee wako instead of coming to the house to apologize to you na kuambia reasons za yeye kutoka nje ya ndoa na kukuwa na mwanamke mwingine, alikuja kwa nyumba akakutolea vitu zako nje, akakufukuza, saizi hauyuko kwako, amekudeny the rights, your rights to see your child and your rights to be with the child. Na anasema amekushtaki kwa polisi, kesi inaendelea, imeanzishwa kule kwa sababu ulifanya invasion of privacy kwa simu yake, si ndio?
Ni kweli.
So mzee, nikuulize, unasema yeye nini?
Yeah. Eh, ni kweli nimemshtaki.
Mtu amekukamata una cheat, instead of addressing the issue, wewe unaenda kumshtaki ati ameinvade privacy yako.
Of course, and I'm proud of what I did. You see, Wanjiku, if he's kama yeye ange invade my privacy, hii story yote tunaongelea hapa haingekuwa hapa.
So yeye ndo mwenye ako na the problem.
Unaona? Yeye ndiye ako na makosa. Eh, she's the problem.
Mimi niko na makosa gani? Niko
Simu yangu mbona ulishika bila ruhusa? Mbona ulingojea nikalala ndio ukaingia kwa simu yangu bila ruhusa yangu?
sasa nikuulize swali Baba Joy.
Kuongea ukweli, Mama Joy.
Kama mwili yako naweza shika kila mahali hadi private part yako mahali unatumia kunidinya mimi, hiyo sasa haina shida, lakini simu yako nikishika, hapo ndio shida inapatikana.
Eh, hapo ndo shida inapatikana.
Eh.
Juu huku chini ni swipe to unlock. Lakini hata simu unaonanga nimeweka pattern na nimeweka password.
Oh.
Kwani mimi ni mjinga? Hapo ndani hiyo simu ni kwa sababu kuna vitu mingi sana za muhimu.
Eh.
Zingine hufai kuona.
Kama gani?
Vitu mingi, mingi sana hufai kuona. Kwani nyinyi wanawake mnadhani tuwajui?
Hapana.
Mara ngapi tumesikia wanawake muoa mabwana zenyu juu ya kusoma tu kwa simu hivi mkono, labda hata title nimeweka hapo, nimeficha hapo.
Simu yako unajua, ukiongea hivi inamaanisha umekuwa ukicheat mara mingi, sio mara ya kwanza. Yeah, ni mara mingi sana. Eh, makosa iko wapi?
Na mbona nisikucheat, Mama Joy?
Eh, unanicheat juu ya nini?
Mbona nisikucheat? Unaange hata vitu unanifanyanga kwa nyumba, Mama Joy, kama hata kupika ujui kupika, Mama Joy.
Eh.
Mchele tu huwezi pika mchele itoke moja moja.
Hiyo ndio inaleta issue. Hiyo ndio inaleta issue.
Hujawahi pika. Unapikanga mchele yenye inakaa ugali surely, Mama Joy. Nimejaribu kucomplain mara ngapi hujawahi badilika.
Na ushainiweka chini ukaniambia unapataje nguvu ya kwenda nje baada.
Sijawahi kuambia Mama Joy kuongea ukweli. Mpaka mtoto ana complain, hata sio mimi, mpaka mtoto mwenyewe ana complain na ukakuuliza mama, hii ni ugali ama ni mchele?
Sasa hiyo ndio imesababisha ukatoka nje ya ndoa. Hiyo ndio ilileta hiyo issue.
Vitu mingi sana, Mama Joy, vitu mingi mingi sana.
Eh.
Hata upande wa kitanda huo ni furahishi, si hata wewe unajua style ni ngapi?
Eh.
Ni mbili.
Ni mbili.
Alafu siku hizi watu wako digital, style zimekuwa mingi mingi.
Wakati nikuulize, we mwenyewe umechange hadi time ya kurudi kwa nyumba. Ulikuwa unarudi mapema, siku hizi unarudi time unataka.
We mwenyewe hata kwenda kwa kitanda ndio urudi uchoke usahau na simu.
Juu shida ni wewe, shida ni wewe, shida ni wewe.
Eh? Surely.
Yaani umefanya mpaka imefika mahali na regret, mbona nilikuoa, kusema ukweli.
Na sasa nani amekuambia ukipeleka umalaya huko nje ndio itasolve issue za nyumba yako kama sisi wenyewe hatuwezi tengeneza?
Yaani imefika mahali mpaka unaniita malaya.
Eh? Na sasa nikikushika na mwanamke mimi mwenyewe nimekuja nikashuhudia.
Unaniita malaya. Ulinipata na client.
Alafu wewe ndio unakimbia unaenda kunishtaki. Unanishtaki juu ya nini?
Kitu ya kwanza, kwa sababu uliingia kwa simu yangu bila ruhusa.
Unanishtaki kwa nini? Eh? Eh, kwa simu yako bila ruhusa.
Unaona? Uliingia bila ruhusa.
Sasa nikikuguza mwili uko sawa, lakini simu unaweza
Mbona Mama Joy, mbona kama ulikuwa unataka kuona kitu yote kwa simu yangu, mbona hukuniambia wakati nilikuwa nimeamka?
Ehe.
Mbona hukuniambia wakati unangoja mpaka nilale ndio sasa unarudi unaingia kwa simu yangu na nini?
Mm. Eh. Ningekuambia ningeharibu shughuli zako.
Wewe na mwizi haina tofauti.
Ah, hapana.
Unaona?
Hapana Baba Joy.
Haina tofauti. Umeinvade privacy yangu, umeingia kwa simu yangu bila ruhusa yangu. Labda kuna vitu za kampuni, siri za kampuni ziko kwa simu yangu yenye mfai mtu mwingine aone.
Sasa vitu za kampuni mimi nahusika nazo aje?
Unaona?
Mimi nilifuatilia tu ile message moja, hata hizo
Hiyo tu swali ndio bado ungejiuliza, wewe na simu yangu mnahusika aje?
Na singekufuata ningejua aje?
Wewe ulioa simu yangu ama ni mimi ulioa?
Eh? Ni wewe ulinioa?
Sasa yeah.
Alafu sasa simu yangu nini unashughulika nayo?
Mimi hata hadi nashangaa we mzee. Unajua mke wako anakuuliza very valid questions here. It's like you don't care about your marriage. Do you care about this marriage? Because she's asking you, why are you cheating on me?
I did.
Wewe unamwambia wewe mbona unaingia kwa simu yangu? Wewe mbona yeye ndio shida, wewe si shida, because you are the one who is doing all these things. Na umekuwa ukifanya hizo vitu na huyu Cynthia. Na wewe umekaa hapa unataka kutuambia pia ati wewe umeshtaki huyu mama kwa sababu alikuja akakupiga. Ilikuwa ni makosa yake kukuja hapo kupata mume wake na mwanamke mwingine alafu akose kukunini? Kukupiga. Kwa sababu sasa wewe ulikuwa una expect afanye nini? Huh? Wakati alikupata na mzee wake kwa Airbnb, what did you expect her to do? Ulikuwa unataka akae chini mcheke na yeye?
Kitu gani? Hapana. Sa unajua shida ilikuja hivi Wanjiku, mi venye tulipatana na Joshua, Joshua hakuniambia ako marriage.
Okay.
Aliniambia ako na msichana, alikuwa tu na msichana huko nyumbani, lakini waliacha huyu msichana alimwacha juu ya kukuwa na kazi, ya kuwa na pesa. Na akaniambia kama tunaweza kuwa in love na yeye, na nikamuuliza mara nyingi, huko hauna bibi, hujaoa? Akaniambia yeye hajaoa. Si mi kulingana sasa venye nilikuwa nimeona ako sawa, ako handsome, amekosa place ya kukaa, mi nikaamua tukue involved in love na yeye. Venye tulikuwa sure kuwa in love na yeye tukakaa. Yeah, okay, ikafika mahali tulikuwa tunatamaniana. Nikatoa pesa yangu, tukaenda kwa nyumba ya, tukaenda lodging, tukalala na yeye huko. Kulala na yeye huko haikuwa dakika 5 hata baada ya kuingia huko.
Hata huna aibu. Hata huna aibu ukielezea mlienda kwa lodging na umetumia pesa yako we mwanamke.
Nikarudi
Mwanaume mwenye anakupenda. Si yeye mbona asitumie pesa yako, wewe ndio unatoa pesa kwa mfuko unaenda unamlipia lodging.
hakukuwa na pesa, na hakukuwa na mahali pa kukaa. Hakukuwa na pesa na hakukuwa na kazi. Mimi nilikuwa na pesa na mimi niko na kazi. Sasa venye mi okay, usinichukulie vibaya juu hakuniambia anakaa.
Baba Joy hukuwa na kazi. Ukitoka kwa nyumba si ulikuwa unaniambia unaenda job?
Si ndio kazi?
Cynthia ndiye alikuwa kazi.
Si ndio kazi? Si nimekuambia huyu ni client Mama Joy, ama nimekuambia nini?
Okay.
Yaani wewe hata huna aibu?
Kitu inaniuma Wanjiku, mimi mwenyewe nimepigia mama ya Baba Joy, unaona, shosho yake nyumbani.
Okay.
Nikamwelezea kila kitu. Yeye anatetea tu kijana wake. Hawataki kunipea mtoto, hataki kunisikiza.
Your mother-in-law now.
My mother-in-law ameniruka, nia yao kubwa ni waninyang'anye mtoto na sitawapea hiyo nafasi.
Okay.
Do you know the reason why?
Yeah, hiyo nafasi sitawapea.
Do you know the reason why?
Yeah.
Unajua kwa nini hata mama yangu hajai kupenda?
Sijui.
Unajua hata alikuwa against ndoa yetu. Ni mimi tu ndo niliamua kuifanya na kichwa ngumu.
Eh. Alafu
Kuanzia the word go mama yangu hakuwahi kupenda.
kwa sababu gani?
Ndio muulize. Mimi usiniulize.
Mimi nimeishi na wewe vizuri. Tumezaa mtoto anaitwa Jako na miaka 3.
Yes.
Nasikiza? Sasa issue yote yenye imeleta hii shida ni kwa sababu nimempata akinicheat.
Mbona unadanganyana Mama Joy? Mbona unadanganyana Mama Joy?
Unaona? Ni kwa sababu nimempata akinicheat.
Yeah, na umeongelesha mzazi wake, mzazi wake hataki kukusikiza.
Amenipuuza. Sasa kila kitu nimemjulisha.
Umemwambia kijana yake ametoka nje ya ndoa. Umemwambia kijana yake amekufukuza kwako.
Nimemwambia vizuri sana.
Na wana take side yake bado.
Baada anamtetea kijana yake. Unasikiza vizuri? Sasa mimi nitafanya aje? Mimi kenye nataka ni nataka sign hizo papers zetu. To divorce, anipatie mtoto wangu niweze kuishi na yeye.
Yes.
Kikikataa tuwezi lazimisha.
Mtoto utawaiona.
Wewe mwenyewe ndio mwenye makosa na umekataa kuomba msamaha kabisa.
Hapo kwa mtoto kwenda naye hapo, hiyo ni ndoto ya mchana.
Eh?
Hapo Mama Joy, Toa akili kabisa.
Eh. Hapana, mtoto wangu tu lazima naye utanipatia.
Toa akili kabisa hapo.
Sasa WANJIKU, sikukuwa nimekumalizia venye tulipatana na yeye.
Mimi sitaki kunimalizia anything, okay?
Venye tulipatana na yeye.
Sitaki unimalizie anything. You have come here, umeharibu ndoa ya watu. Na unataka tukae hapa nisikie venye mlipatana na yeye.
Sasa, okay, mimi si mwenye shida, yeye ni mwenye shida. Juu
Wewe si mwenye shida, wewe si umepeleka huyu mama kwa polisi ama hujapeleka?
Nimempeleka juu venye alikuja, venye alibisha huu mlango penye tulikuwa, akaingia aku ambaraza hata mume wake. Juu mimi sikujua huyu ni mwanamume wake. Venye aliingia, hata hiyo siku ndo nilijua huyu ako married. Juu hakuwahi niambia kitu. Sio siku nilipigwa ndo nilijua kumbe ni bibi yake amekuja kunipiga. Though alinipiga nikasema kuliko ni react na yeye niende nimchukulie P3. Nikatoka hapo nikaenda police station nikaandika P3, hata niko na P3 mali niko hapa niko na P3.
Na useme
Sasa unaenda
Sasa
ulipwe
kunishtaki na mimi ndio nimekupata ukilala na mme wangu.
nataka
Wewe ndio unakimbilia kwenda kunishtaki.
sikujua ako married.
Alafu unajileta. Hata hapa pia bado naweza kupiga tu vile nilikupiga pale.
Sikujua ako married.
Unaona hata hapa?
Haina shida, nipige tena, utanilipa times 2, sawa?
Hapa pia naweza kupiga.
Utanilipa mara mbili juu unafaa kunilipa.
Uende ushtaki tena mara mbili. Sitakulipa. Nimekupata na bwana yangu.
Unilipe.
Nimekupata
200,000
Inafaa
unalindwa na bwana
usisahau.
unilipe.
yangu na tena nikulipe kwa hiyo kitendo.
Inafaa unilipe.
Anafaa kulipe nini?
Anafaa nilipe 200,000.
200,000 mwambie asisahau.
Siwezi kulipa.
Unasikia? Anafaa kunilipa 200,000.
Siwezi.
Eri kabila hiyo atauzia huko.
Siwezi kulipa. Nikupate unalala na mume wangu tena mimi nichukue pesa nikulipe.
Isitoshe unajua uko na shida.
Siwezi mlipa.
Uko na shida mingi, uko na shida mingi sana.
WANJIKU siwezi mlipa.
Mimi niko na kesi yako huko.
Shida ya nini?
At the same time bwana yako pia alikuripoti.
Bwana wangu alienda wewe ulinishtaki kwa sababu gani?
Unasikia?
Nimekupata ukinicheat wewe ndio unakimbilia kwenda kushtaki.
Unasikia?
Kati yangu mimi na wewe nani ilifaa enda ashtaki?
Yaani una invade my privacy, alafu unaniuliza ati nikushtakia nini?
Nakupa your privacy what? Nikupata ukinicheat then ukuje unipige, alafu wewe ndio unakimbilia wa kwanza kwenda kunishtaki.
WANJIKU.
For what?
WANJIKU, huyu mwanamke,
Kwa nini?
Mbona mimi ulinipiga?
Haya hapana.
ni wazimu.
Mbona mimi ulinipiga?
Nilikupiga juu nimekupata ukilala na bwana yangu.
Ungeniambia unafanya nini na bwanangu ndio nijue kumbe ako married.
Ni hiyo time sikuwa nayo.
Juu hakuniambia. Sasa mimi hapo sina shida.
Ha? Na kama alikuwa hajaoa, mbona hakukupeleka kwa nyumba yake?
Shida ni yeye. Unasikia? Mimi aliniambia ana nyumba, amekuja Nairobi recently, bado ana kazi.
So wewe ni mtu wa kuokota mbwa koko kwa barabara, unaenda unawawekea pahali pa kulala.
Na mimi mwenyewe siwezi. Jamani. Mimi siwezi.
Kazi yako ni kuokota mbwa koko huku wenye hawana pahali pa kuishi. That is your work.
Ilibidi nimsaidie. Ilibidi nimsaidie.
Mbwa koko ni nani kwanza?
Wewe ndio ni mbwa koko kwa sababu kama
Mimi.
Msaidie.
umeambia huyu hapa hauna pahali pa kuishi, tunakuita nani?
Na unakubali tu.
Sasa ningemwambia niko na bibi kwani
Uko cheap.
Ilibidi nikubali.
angenikubali?
Ilibidi siko cheap juu mimi nina pesa zangu madam, sawa?
Uko cheap. Mtu hawezi hata kama uko na pesa zako jamani, unaweza ukotana tu na mtu akwambia hana mahali pa kuishi, hana bibi.
Nina pesa zangu, sawa?
Kwani wewe unajua anafanya kazi gani na unaenda?
Okay, ndio bwanaka toke nje, shida yako iko wapi kwa nyumba? Uko na shida gani? Una shida gani wewe?
Yeye ndiye ana shida.
Una shida.
Ni mimi niko na shida Mama Joy.
Bwanako aliniambia uko na shida, hujui kupika kwanza.
Thank you very much.
Alikuambia saa ngapi na unatuambia ngoja wewe unatuambia alikuambia ana mke, unatuambia alikwambia ana pahali pa kulala, unatuambia alikwambia ana pahali pa
Thank you very much.
Ni uongo.
kuishi, bado unatuambia alikwambia mke wake hajui kupika.
Hiyo sio nilikuwa nakwambia ni ile ya ule msichana wa ushago.
Yenye ametunga ya kuongea kuna hiyo ni ametunga tu.
Unaona yenye alikuwa ananiambia? Basi alikuwa ananificha. Yeye ndio mwenye makosa basi.
Hakuna.
Juu msichana mwenye aliniambia ni sikujua ni huyu.
Sema tu kweli.
Unasikia?
Okay.
Aliniambia wa ushago, but hakuniambia ni
So
Wewe ni wana kwa ushago.
huyu.
alikwambia ako na mtu ushago.
Hiyo ndio aliniambia.
Okay.
Ako na mtu ushago.
Na sasa mtu akikwambia ako na mtu ushago, sio inamaanisha ako na mtu.
Na hapa Nairobi amekuja ana makao, ana mahali pa kukaa, ana kazi bado ndiye anatafuta kazi.
Hapa Nairobi wacha nikuambie.
Mimi nikakubali, sikukuwa na shida na yeye.
Juu ulikuwa desperate.
I'm not desperate, alinipata kama nina kazi yangu.
We uko desperate.
Pesa yangu ndio ilikuwa inatumika hiyo muda yote.
Na wacha nikuambie hata huyo mwanamke mwenye alikuambia ako ushago, wacha nikuambie alikuwa anakudanganya. Hakuna mwanamke ako ushago, ni mimi.
Kwa hivyo ni wewe. Oh, ni sawa.
Sasa kwa hivyo hapo kwake niko ushago.
Ni sawa, ni sawa.
Natunza mama yake hapo kwake.
Huyu ndio ulikuwa unataka kusamehewa. Huyu ndio ulikuwa unataka kusamea.
Hakuna mwana
Hiyo P3 make sure umemsukuma nayo.
Mimi anilipe tu.
Lazima akulipe.
Mimi hakuna pesa nitalipa. Huwezi dinywa na mume wangu na nikulipe pesa.
Nilijuaje ni mwanaume wako?
Na ndio hata naweza taka uichukue mara mbili, naweza kupiga saa hizi tena.
Nilijuaje? Mimi hata hiyo siku yenye ulikuja kunipiga juu nilijua kuna mke.
Hata saa hizi bado naweza kutandika na uende uchukue hiyo P3 tena.
Sikukuwa najua. Sikukuwa najua. Na utanilipa, wacha nikwambie, utalipa upende usipende, utanilipa.
Sina hiyo pesa ya kukulipa.
Mama Joy.
Siwezi kulipa.
Utalipa.
Ai, hiyo
Utalipa, wacha
Mama Joy.
utangojea sana.
nikwambie utalipa.
Ha?
Unajua usipolipa pesa ya huyu bado utaenda jela.
Usiniite, usiniite Mama Joy.
Lazima tu utaenda jela.
Jela, hiyo jela ndio nangojea.
Eh.
And you are supporting that.
Niko kwa mstari zangu unakuja unaharibu.
Of course I am.
Stare za nini? Si utafute bwana yako.
Of course I am.
Ungenitafuta pole pole.
Tafuta bwana yako.
Sikujua ni bwana yenyewe, aliniambia ana mke.
Sasa juu umejua, juu umejua.
Juu ulikuja kunipiga ndio ilifanya nijue.
Alafu unanifukuza kwa nyumba.
Eh. Vile emotional damage yenye uliniletea hadi sasa bado na go through it.
Haina shida, mimi kenye nataka tu ni
Ati emotional damage.
Unasikia?
Nani hapa ndiye ako na emotional damage?
Yes. Mimi Hiyo siku venye alitupata na client wangu, alianza kutangaza kuanzia hapo kwa gate ya plot akiingia kila mtu kwa plot sasa mpaka yani niko so emotionally damaged, hata nikitembea hivi kwa plot naogopa kukutana na jirani yoyote juu wote wameshajua ati mimi ni malaya.
Client mgani? Client yupi? Hakuna mambo na client. Huyu client wako mbona si Hapana, mbona sikuwahi mjua hapo nyuma? Mbona sikuwahi mjua hapo nyuma akiwa client? Sasa namjua wakati nimekupata naye kwa room.
Sasa Mama Joy, kila client akuja ndakuwa nakuja na kuelezea yeye ndio client, ndio client surely.
Ai, hapana. Hapana. Sasa unaniambia ni client wako wakati nishakupata naye ukinicheat.
Nilikujanga mpaka na kwa nyumba nikwambiange.
Ndio unaniambia ni client wako.
Do you know even how traumatized our daughter is?
Ai, hapana.
Unajua hapo nimetraumatize mtoto wetu surely.
Eh. Kwanza huyo Joy ananipenda sana.
Huo mtoto kila saa anashinda akiniuliza mahali mama yake yako.
Sana. Saizi umemwacha wapi huyo Joy?
Kati ya wewe na mimi nani huyo mtoto anapenda?
Umemwacha wapi? Mtoto mwenye ashafikisha 3 years inafaa ajoin shule next year aende hata pipi. Unasema umemwacha daycare. Na nani wakati mamake bado angali mzima hajafariki? Umemwacha wapi?
Nini inaonyesha wewe ni mamake isipokuwa kumzaa tu?
Wacha kuhangaisha mtoto.
Isipokuwa kumzaa tu, nini ingine inaonyesha wewe ni mamake?
Wacha kuhangaisha mtoto wetu.
Na nikuulize we mwanamke, nini
Wewe hata ukisimama mbele ya watu mtu anaweza sema uko na mtoto.
Eh.
inaonyesha we ni bibi? Juu sikuoni hata na pete.
Pete tulivurugana kwa nyumba tukatoa, kila mtu akatoa yake.
Kwa hivyo mlifanya harusi na yeye.
Eh, si ndio?
Eh, harusi tulifanya.
Nataka evidence inaonyesha bibi, yani bibi na bwana ni
Hiyo ndio shida.
Wewe unataka evidence kama nani?
wapi hapa? Si
Kama nani?
Kama na no, unataka, you are invading their privacy.
nataka evidence sababu anakuja kuniembarrass kwa nini?
Unataka evidence kama nani? Wewe ndio unakuwa embarrassed ama ni you need to be embarrassed because if you are hanging out with a married man, hata hujui kama ako na mke ama hana.
Ya nini? No. Sikujua ako married, juu aliniambia ana.
Huh? Well, your story is not checking out kwa sababu unashinda ukituambia alikuambia mke wake hajui kupika.
Sasa ndio maana nilikuwa nataka
We don't believe you.
Ni uongo.
Okay?
Hiyo ni story tu amecreate ya kuja kuwadanganya hapa.
Yeah.
Hakuna. Na kama alikuambia basi alikudanganya.
basi ni bibi yake huyo msichana wa ushago ndio alikuwa
Hakuna msichana wa
Wewe kama ulikuwa
ameniambia story yake.
ushago, ni uongo.
unajua utakuwa embarrassed kidogo, kama ulikuwa unajua utakuwa embarrassed ukitembea na wanaume wa watu, haungekuwa unatembea na wanaume wa watu.
Sikujua nitakuwa embarrassed juu aliniambia msichana ako ushago, si hapa Nairobi.
Then you need to know, whenever you are working with a man who has a wife, it is going to come back to you and bite you. Na ndio hii hapa. Na ndio maana tunakuona hapa sisi wote, tunajua wewe umeharibu boma ya wenyewe, hawa watu wameoana, sasa saizi wameachana.
Sasa ukaingia box.
Na wewe umekosi hiyo mambo yote.
Mi
And then you have the guts kwenda kwa polisi kushtaki huyu mama.
Si yeye amekosa, si yeye amekosa. Hey.
juu kunipiga.
Unashtakiaje mama mtoto wako
Nilistaki juu kunipiga.
Ai.
Wewe hauna mtu?
wakati unajua vizuri makosa ni yako?
Mimi sina mtu. Huyu Joshua ndio ni mwanaume nilikuwa na yeye, ndio niko na.
Mwanaume mwenye wewe unalea.
Yeah, si ndio?
And you are comfortable doing that.
Joshua ndo niko na yeye, mi sina mwanaume mwingine. Though hata ningekuwa hapo nyuma ako na bibi, kunidanganya msichana tu ako ushago, lakini bibi ana, ningejua hata singeingia hata box yake. Ama singemfanyia hizo chochote zenye namfanyianga.
Sasa uliingia juu hakuwa na bibi.
Ilibidi niingie box yake juu aliniambia ana bibi ako so desperate hapa Nairobi, ajui mtu, ana pesa, ana kazi, ningefanya nini?
But it is true. Yes, mi sina bibi.
Hauna bibi.
Mi sina bibi.
Mama Joy ni nani kwako?
Na sasa unasikia akisema ana bibi
Wewe ni mama mtoto wangu.
Kama unasema hauna bibi, mbona unakataa kusaini hizi papers tuachane?
Hebu ambia watu kwa sasa unaishi wapi? Unaishi kwangu. Tunaishi na wewe nyumba moja kweli, Mama Joy?
Wakati ulinitoa ulitaka niende wapi? Si niko kwa dadangu. Mamako mwenyewe nimemuongelesha anaruka, hata hakuna advice yenye anaweza nipea. Eh?
Kama mama yangu hata hajaanza kukuruka saa hii.
Ulitaka nifanye aje? Ulitaka wakati umenifukuza nitoke niende nianze kuhanya nje juu tumeachana na wewe?
Nilikufukuza jua nini, Mama Joy?
Eh?
Kitu ya kwanza uniletea aibu kwa plot.
Eh. Aibu ya nini?
Unasikia? Si ulianza kutangaza kuanzia kwa gate venye mimi ni malaya.
Eh. We si malaya.
Umenipata sijui na malaya kwa lodging.
Nakuuliza, we si malaya.
Mimi si malaya, Mama Joy.
Huyu mwanamke amekaa hapa ni bibi yako?
Mama Joy, nikuulize swali.
Kama sio kufanya umalaya.
Ingekuwa nafanya kila kitu yenye mwanaume anafaa kufanyiwa, ningekuwa na nguvu ya kucheat ningetoa wapi?
Aye. Eh.
Eh.
Kila kitu yenye mwanaume anafaa kufanyiwa ni nini?
Jamani.
Hebu muulize kama anajua kupika. Muulize kama anajua.
Wewe unajua kupika?
Muulize hata
No, wewe unajua kupika?
vizuri sana.
Unajua kuprovidea familia yako?
Hata mtoto mimi ndo napikianga. Hata mtoto mimi ndo napikianga sana. Chakula ya mtoto hata hajui kupika.
Sasa umeoa mwenye anajua kupika.
Muulize. Chakula ya mtoto mara mingi napikianga mtoto.
Umepata mwenye anajua kupika sasa.
Heri anajua kupika.
Na wacha nikuambie madamu, unaona hiyo plani yako uko nayo ya kuniweka ndani ndio nikuachie mtoto ubaki naye. Hiyo plani yako ina fail.
na kuweka. Utaenda
Yake ikifail.
Sitaenda ndani.
kuozea huko bila pesa yangu madam, acha nikwambie, pesa yangu itabidi unilipe.
Mtoto wangu hautakaa naye. Udinywe na mme wangu, uchukue mtoto wangu, shika mimba uzae wako, huyo ni wangu, nimezaa na yeye.
Nani amekwambia nataka kuzaa? Sina interest ya kuzaa.
Eh.
Umesikia?
Hauna interest ya kuzaa.
Ningekuwa interest na kuzaa ningezaa naye kitambo sana.
Umekuja tu kuharibu.
Hata ni mzuri sana Mungu ameniletea hiyo kitu kama angali bado hata sijamshikia mimba ikanionyesha kweli bibi alikuwa na sikukuwa najua.
Eh.
Unasikia? Ingekuwa hata before, hata ningekuwa nimemshikia mimba kitambo. Muulize tumedetiana miaka ngapi?
Mshike, mshikie sahi.
Miaka 2
Mumekuwa pamoja for how long?
2 years and a half.
years.
Yeah.
Mshikie kwa saizi.
2 years.
Mbali mmetoka ni mbali by the way.
Two, ngoja kwa 2 years mzee.
Yeah.
Yeah, si wanasemanga ukipata mwanamke mwenye anakuweka vizuri.
You have been cheating on your wife for that long.
I've not been cheating on her.
You have been cheating on. Unajua mimi huwezi ni gaslight, by the way. I am not connected with you.
I know.
I am not emotionally invested in you. So I can see you and what you're trying to do. You have been cheating on your wife for the last 2 years. Unataka kukaa hapa utuambie that is not what you have been doing.
Alichange. Alichange. Nimemwona tu anarudi late, sometimes analala nje, sometimes anaingia na kutoka, akifika hapo anakaa dakika.
Mama Joy.
Sasa namuuliza, hii ni maisha gani umeanza?
Sasa nikuulize madam, acha nikukatizie.
Eh? Hii ni maisha gani? Eh? Ananiambia anaenda kazi, sijui mara anaingia kazi shift ya usiku.
Excuse.
Nimeshtuka kujua kama huyu mwanamke ndio kazi yenyewe anafanya, kulala naye akimpatia pesa.
Okay, nikuulize swali moja. Upate mwanaume wako na msichana, unafaa kureact na nani?
Wewe msichana.
Mimi sikumtongoza, yeye ndiye alinitongoza.
Wewe. Ndio ujue siku ingine ukipatana na
Na alikutongoza?
Si wewe ndio ulinitongoza kwa barabara ama si wewe ulinitongoza?
mwanaume inafaa umchunguze sana.
Si wewe ndio ulinitongoza ukiniambia una bibi, una mahali pa kukaa, una nini, hauna nyumba, hauna relative hapa Nairobi. Hukuniambia kweli uongo?
Alafu huku nikubali haraka.
Ah, kweli uongo? Si nilikukubali kulingana venye nilikuona uko so desperate.
Ukiniita venye mimi ni handsome.
Handsome na uko handsome.
Thank you very much.
Yeah, ndio maana pia nilikuaccept.
Sasa wewe ungejiuliza na hiyo handsome yote nawezaje kosa bibi? Surely. Wewe ungejiuliza swali kama hiyo.
Mbona ulinificha? Mbona ulinificha ile wakati tuko kwa guest room ndio bibi yako anatokelezea kunipiga?
'Cause obvious ningekuambia ungenikubali.
Eh?
Unaona?
Mbona ulikuwa unadanganya ili niingie box yako?
Of course uko na pesa na unanihandle vizuri kuliko venye bibi yangu ananihandle.
Oh, sasa pesa yangu okay.
That is why I had to lie. Juu ningekwambia ukweli
Sasa pesa yangu nilifanya unidanganye.
na venye pia unanitumbuiza.
Sasa uongo imewafikisha wapi?
Okay.
Sasa ni
Umesikia Wanjiku? Umesikia hiyo story? Niambie mimi makosa yangu iko wapi hapo?
mimi hata sawa, nataka nikuulize swali wewe mzee, because it is good you have been cheating on your wife, you don't want to admit that. Sasa nikuulize, mke wako saizi amesikia hapa akituambia you have been dating for 2 years. Who is now emotionally damaged kati ya wewe na mke wako?
Me, do you know
Who is supposed to sue the other person for emotional damage?
still me again.
Ni yeye.
Unajua ni kwa nini?
Ni wewe.
Hizo 2 years hajawahi jua. Hata kenye ilifanya akajua ni hiyo ku invade my privacy by going through my phone
Singewapata, singejua.
Kukuja kule penye.
kama nimelala.
Ni vizuri sasa nimejua.
Of which kama angefanya kitu kama hiyo hadi wale wangewahi jua.
Ungeendelea tu kunifanyia hizo madhara,
Unaona? Juu si ati
Ungeendelea kucheat.
unakuja kwa nyumba unatoka vile wewe ndio unataka.
Wanjiku, she changed.
Wewe lazima unilipe upende usipende.
Siwezi kulipa.
Lazima utanilipa.
Huyo mwenye alikudinya ndiye akulipe.
Huyu mwanamke alichange Wanjiku.
Utanilipa.
Akulipe.
Utanilipa upende usipende.
Naona mwenye alikudinya ndiye akulipe.
Na tena unalipa.
Nani alimdinya?
Uko na kesi mara ngapi?
Nimekupata mkifanya nini? Mkiomba. Si nilikupata mkidinyana? Niliwapata mkiomba.
Wewe ulijuaje tulikuwa tunadinyana? Ulijuaje?
Si huyu, ngoja, huyu mwenyewe alituambia alikuwa uchi wa mnyama.
Nimekupata na boxer.
Si ulituambia hapa
Sasa
Alinipata na kwa uchi ya
hivyo?
saizi unataka kudanganya.
mnyama, nashindwa nifunike wapi,
Sema ukweli.
Ngoja.
wapi ibaki.
Sasa huyu akiwa uchi wa mnyama na wewe uko na yeye kwa nyumba, mlikuwa mnafanya nini akiwa uchi?
Huyu ni client. Inaweza kuwa ni devotion, inaweza kuwa ni mambo mengine labda tunapitia, unaona?
Sema tu ukweli, nilishakushika. Hakuna mambo na client. Client mlifungua church ya kuomba mkiwa
Mama Joy,
Nataka
uchi.
Mama Joy, Mama Joy.
unijibu swali yenye nimetoka kukuuliza. Ukipata mwanaume wako na msichana unafaa ureactie nani?
Nitakujibu. Wewe.
Mimi kivipi? Na mimi sikumtongoza.
Wewe ndio na react kwa wewe.
Mimi sikumtongoza.
Wewe hauna boyfriend.
Yeye sina.
Uliona tu huyu wangu ndio uchukue.
Okay, sina.
Hauna.
Sikujua na wake mama. Sikujua kona bibi. Mimi hakuniambia. Aliniambia kuna msichana ushago but lakini
Sasa nikikuacha muishi naye mnaweza ishi.
sitaki mwanaume. Sitaki mwanaume wa mtu juu nishagundua ni wa mtu, itabidi tu mtengeneze maneno mrudiane.
Maneno gani?
Mimi sina story.
Tutengeneze maneno gani?
Umesikia?
Si amesema, si umesema unitaki kwako?
Nimesema sikutaki kwako.
Bas, mtoto naye nitafanya juu chini, ukubali ukatae mtoto nitamchukua.
Si hata wewe unajua ni kwa nini? Mama Joy, kuongea ukweli, wakati tulikuwa tuna date na wakati tumeoana, unajua nimekuja kurealize ke nilifanya nikakucheat, nilikuja kurealize ni kama Mama Joy mwenye nilikuwa na date na Mama Joy nilikuja kuoa ni watu wawili tofauti. Venye ulikuwa na behave wakati tuna date ilikuja ika change differently venye tu tuliamua kukaa pamoja kuoana.
Mwingine ako wapi? Imechange wakati umepatana na huyu mwanamke.
Yaani ile mapenzi ilipunguka venye ulikuwa unanipenda, ile romance ulikuwa unanipenda nikiingia kwa nyumba, venye ulikuwa unanihug.
Hizo miaka 5 zote.
Yaani zilikujanga zikaisha.
Juu umepata mgeni.
Unaona? Na saa hii wewe unajua sisi wanaume tunatakanga ule mwanamke mwenye anatutumbuiza.
Umepata mrembo mwingine.
Mwanamke mwenye akituona yeye anatuonyesha yenyewe sisi ni valuable. Wewe ulifika mahali ukanionyesha ni kama yani value yangu imeisha.
Unataka kutumbuizwa aje wewe?
Ni kama nimezeeka.
Wanjiku, hata nimuulize swali.
Wewe unamtumbuiza aje? Alisema wewe unamtumbuizanga. Hebu tuambie wewe unamtumbuiza aje?
Hebu explain, anajua.
Tuambie kama ni kukatika unakatika, kama ni nini una dance.
Ama unamlamba.
Unamtumbuiza aje?
Kila kitu kwa kitanda niko sawa.
Okay.
Thank you very much.
Kurombosa nini, kila kitu niko sawa.
Hivyo ndo hiyo ndo matumbuizo unapenda?
Hebu muulize huwa na last how much, how long kwa kitanda huyu Mama Joy muulize.
Anashiba, anafanya nini?
Na last how long?
We mwenyewe wakati ushatoka nje ukadinyana na huyu, bado uko na nguvu ingine ya kurudi kudinyana kwa nyumba.
Wewe una last how long? Wewe unajuangaje nimedinyana? Kama sio simu ungejuanaje, Mama Joy?
Eh. Hiyo simu ilinisaidia baba.
Ukikuja kila siku mara oh, nimechoka leo, kazi imekuwa mingi, nikikuguza hivi unaleta shida, nikiweka mkono unaitupa huko, yaani utaki uguzwe, utaki hata kunipatia kitu yoyote, nikikwambia kidogo tu ya kuonja utaki.
Eh. Hapana, sio hivyo. Eh, sitaki.
Sasa una expect aje na mimi ni mwanaume namalizaje wiki bila kuonja na nimeoa surely, na expect bado niendelee kukuwa faithful kwa hiyo ndoa, na wiki inaisha kama hujanionyesha mali yangu at least.
Hiyo hapana. Wiki gani? Eh, sasa uliona kucheat ndio ita make sense. Badala ya kucheat basi ungemuoa umweke kwa nyumba.
Aya, na we pia niko na kesi na we, mbona hukuniambia una bibi?
Ngoja mam kidogo, ngoja kidogo.
Eh?
Hebu tulia kwanza wewe, mambo yako kwanza ni tofauti.
So, unakaa wiki bila kuonjeshwa.
Imagine, na tunaishi nyumba moja
Okay.
Eh?
na ni mama ya mtoto, kitanda moja, tunajifunika blanketi moja.
Kitanda moja. Eh.
Ukienda kuguza hivi mwanamke anatupa mkono huko, ati yo nimechoka Baba Joy, Baba Joy nimechoka leo, sina moods.
Ana Baba Joy, wacha nikuambie.
Mara oh nanyesha, kama si kunyesha ni sina moods, kama sina moods ni hiyo nimechoka, kama sio ninanyesha.
Nimechoka aje? Mwanamke wacha nikuulize swali.
Hata saa zingine siku hizi anajifanya ananyesha.
Kwani ulirogwa mwanamke akinyesha lazima umdinye? Mwanamke akinyesha lazima tu mdinye? Ulirogwa na sex?
Si uzuri ni mimi na wewe, si ati ni mtu wa nje na dinya, si ni mimi na wewe na tumezoeana.
Eh. Oh, inafaa hivyo.
Kwani shida iko wapi?
Okay, sasa ukaenda kutafuta mwenye anyeshi.
Hata ukishika mimba si ni yangu ama si ulininyima juu nanyesha?
Eh, hapana.
Na mimi mwenyewe mimi ni mwanaume, hii kitu siwezi vumilia more than one week.
Sasa niulize kama mtu ako na cramps tuseme, I'm not saying you have that, but kama ako na cramps na ako kwa menses zake bado unataka ukuwe na yeye na she's not feeling okay?
Jamani.
Wanjiku, what she can do as a woman, wakati amefeel, kuna wakati anaendanga naoga. Wakati ameoga, hiyo kitu si ati ya watu inakanga tu inakujanga kila saa. Wakati ameoga inakuanga ni safi.
Unaongea hivyo na mimi nakuanga nawe kwa nyumba kila wakati.
Naweza ingia hata kama ni dakika 3, kama nimetoka na nitakuwa nimeridhika, alafu yeye aendelee na kunyesha baadaye.
Kwani hizo siku mbili tatu tu peke yake huwezi vumilia?
Lakini mbona sasa ninyime?
Hizo siku 3 huwezi vumilia? Siku 3 na mimi niko nawe kwa nyumba 24/7, ukitoka kazi unanipata kwa nyumba siku 3. Eh? Huwezi vumilia, lazima tu we udinyane kila wakati hata mwanamke akinyesha.
Mama Joy, mimi ni mwanaume.
Hebu kwanza kidogo, it is about your pleasure.
Mimi ni mwanaume.
It's not even about your wife. Wewe tu unajishughulikia hapa. You are just selfish. Yaani mtu apos menses zake akupatie dakika 2 uende shughuli zako, yeye aendelee kukuwa na menses.
I'm not.
That is what you are telling us.
No.
Sasa hiyo labda mtu ako na cramping, labda mtu hahisi vizuri, kichwa inamuuma ama hahisi poa, ako na mamoods.
Wanjiku, Wanjiku,
Akupatie dakika 2 alafu aendelee kunyesha.
I've been with her.
That is what you are saying.
I've been with her for 5 years.
Na nikimkataza
And you are talking about emotional damage here.
So I know how she reacts. Yeah, so I know how she reacts wakati ananyesha. So the reason why nasema hata saa zingine natakanga basi nipe dakika 2 juu unapata kuna saa zingine hata ananidanganya ananyesha na anyeshi. Juu nimekaa naye miaka 5.
Sasa acha nikwambie, kama kuna mtu hapa anafaa kusue mwingine, it is your wife because you have taken her through a lot. Producer, nataka unisaidie na simu ya this lady. That is where we are going to start. We are going to check all your phones. Tuone ni nini hiyo mnafanyanga because wewe si mtu wa kuaminika.
Mbona? Kwa nini?
Mtu anafaa kukusue hapa ni mke wako. This is emotional damage.
I'm the one who is suing her. Na lazima atalala behind bars huyu.
Fungua simu yako, fungua simu.
Lazima. Ai.
I want to see what you guys talk about here.
Hapana.
Hamtashinda hapa mkitudanganya.
How can she invade my privacy alafu nimwachilie tu hivi hivi ati aende?
acha zako.
Hakuna bana.
Awe pia ni
Kishashikwa
Hiyo ni
mwanaume muongo, we
kubali.
makosa kubwa sana hii
na wewe. Na
Kubali makosa ni yako.
Kenya.
ungeniambia uko na bibi
Ah.
Sasa
ningekuachia nafasi yako kitambo sana.
Kubali. Eh?
what we are going to do, ma'am, nataka uniwekee hapa namba ya mzee wako.
Sawa?
Just put number. Nataka nione mnaongeanga nini, mnaambiananga nini, kwa sababu what you are doing to your wife right now, it is beyond understanding.
It's just that you don't understand me.
Sawa, umemsave Josh, okay?
Yeah.
Umeseviwa Josh kwa hii simu. That is what I can see. Na nataka nione.
Hata venye ananisave tu na jina yangu, badala anisave hata na Baba Joy. Nasikia vile amenisave
Wewe
Majina tamu,
Josh.
umenisave aje?
majina tamu tamu.
Unaona? Badala anisave hata na jina yani tamu tamu za kufanya.
Mwanaume anataka kudegezwa.
Sa hebu tutulie, hebu tutulie. Ulikuwa unataka akusave aje? Si huyu ajui uko na mke? Si huyu ajui uko na mtoto? Ama ulikuwa unataka akusave babe?
Hata yeye angeshika simu yangu. Huyu hajaishika hata tangu tujue hajaishika simu yangu.
Sawa, kwa simu yake hapa naona umeseviwa Josh. Okay? Why are you complaining?
Sio ni jina yake.
Why are you complaining?
Mama Joy, 'cause she's my wife.
No, this is my
This is your wife.
Oh, this Cynthia, oh, but I told you that I want you to be my second wife.
phone. Yeah. Yeah. No.
You told her you want her to be your second wife.
Yes.
Sasa kama umeniambia
I told her that I had someone up country. Si nilikwambia niko na mtu ushago ama sikwambia niko na mtu ushago?
uliniambia uko na msichana ushago,
Ehe.
Ebu, no, you guys want to divert the attention.
lakini hapo
Naona kenye mnajaribu kufanya.
No, hapana.
Nimesema kwa hii simu umeseviwa Josh and I am going to see what you guys have been talking about here.
Hapana.
Nataka nione.
Hapo hakuna kitu ya maana.
I want to see mmekuwa mkiongea kuhusu nini.
Hakuna kitu ya maana hapo yenye utapata ati mbaya.
Wacha angalie.
She was just a client. Tulikuwa tunaongea tu kama client.
Client ikageuka ikawa mapenzi.
Hiyo ni kibahati mbaya.
mapenzi moto moto kama labda hukukuwa unamtosheleza nini, lakini ubaya yake amenificha sana huyu. Niliambia ana
Sasa niko kwa WhatsApp yako and I am nimetafuta Josh. Naona hapa profile ni yako mzee na namba ni yako yenye mke wako ametuwekea, okay? So I'm going to read recent conversations. Hata sitaenda mbali juu naona mnaongeanga sana.
Hizo tunaongea tu kama client na nini.
Kuna hizi hapa, ngoja tulia tulia. Kuna hii hapa unamutext, wewe una text Cynthia unamwambia sorry for yesterday. Cynthia anakujibu anasema so ulikuwa na bibi all along and you never told me. Ukamjibu ukamwambia huyo sio bibi yangu.
Eh.
Si ulisikia hata nikimkana,
Sikia Wanjiku.
Na ndio tunaona
huyo ni wazimu.
Sikia.
Oh, mimi ni wazimu na niita mke wako wazimu.
Sikia hapa.
tabia zako zinaonyesha we ni wazimu.
Eh? Unaniita wazimu wakati mimi mwenyewe ni mama mtoto wako, tumeishi pamoja 5 years nikakuzalia.
Hey. Kukuwa mama ya mtoto imaanisha ati sasa wewe
Surely saizi nimekuwa mwenda wazimu juu umepata msichana mwingine.
Cynthia akajibu akasema ulifanya nikaumizwa vibaya. Mzee wako anamjibu hapa anamwambia hata ndo maana na kucontact, nataka ufike stenje uchukue P3 tufunge huyu mtu.
huo lazima afungwe.
Sasa huwezi nifunga, wacha nikuambie.
Huo lazima
Nitakufunga mama.
Huwezi nifunga.
atafungwa.
Wewe kwanza nimekukosea.
Nitakufunga, upende usipende, nitakufunga.
Wewe unanishtaki juu ya nini?
Mule niambarasia nini?
Wewe mwenyewe ndio nimekupata na makosa nikakuona na macho zangu miwili, then unakuwa wa kwanza kukimbilia kwenda unaenda kushtaki.
Eh, juu invade my privacy.
Alafu naambia Cynthia pia nishtaki.
Eh, juu ulimpiga, ulimwassault.
Niwalipe. Sitawalipa.
Utalipa.
Sitawalipa.
This lady anauliza mume wako ati isn't she your wife, mbona unataka tumshtaki?
Utalipa.
Mzee wako akajibu akasema sasa juu yeye ni bibi yangu inampea right ya kukupiga.
Aje.
Make sure umechukua P3 na you demand kulipwa 200K. Familia yao inajifanyanga vile
Hey.
Iko na pesa, ni
yao ndio wako na
Sasa
ukweli.
pesa.
kwa hiyo message nataka nikupige pia saizi.
Wanajifanya wako na pesa.
Aya, piga.
Uende ushtaki tena.
Anza haraka sana.
Wacha akupige, bora akulipe.
So you're doing this kwa sababu you don't like her family?
Piga.
Eh? Enda ushtaki, nataka nikupige tena sasa
Not only her family, even her.
Piga, piga, piga.
uende ushtaki vizuri.
Huyu pamoja na familia yote ni watu yani sipendi.
Eh, unaona?
Hata huyu ndio ni muoe, ilikuwa ni juu ya mtoto.
Nataka nimpige tena. Nataka nikupige tena uende ushtaki.
Piga. Si upige, si upige.
Unasikia?
Wewe
Unadinya.
Mwanaume wangu hakuniambia.
usipigane na yeye na uko na kesi. Uko na kesi, tuko na P3.
Unaona mpaka nikupige.
Mwanaume wangu si aliniambia na bibi.
Usikubali kupigana naye, atakuchukulia P3.
Mwanaume wangu si aliniambia na
Atakuchukulia P3.
Usinicheze.
Wewe na wewe Mama Joy, wachana na yeye.
Unaona unanijaribu.
Tumesikia kuna P3 na bado anataka kupigana na yeye. Na ako
Usinijaribu.
Mwanaume wangu si aliniambia na bibi.
na P3. Wachana na yeye.
Mwanaume wako si alisema ana bibi wewe na wewe.
Wewe umeshamchukulia P3, wachana na yeye.
Wacha tena
Simameni hapo.
Tumeshamchukulia P3.
nimchukulie tena ingine.
Simama hapo.
Ah, wachana na yeye.
We are just
Kesi itakuwa kubwa zaidi.
Unaletea nini huyu?
Wachana na yeye.
Eh?
Wachana na yeye. Si uko na P3.
Hujui kutunza mwanaume alafu unaniambia nini?
Mimi nitakukanyanga na
Ndio maana nilikuwa nakwambia hiyo msukume.
Utanilipa upende
Wachana na
unajua wewe
usipende, unaenda kulipa.
yeye.
wenyewe na hata nguvu yenyewe
Wachana na yeye.
Utalipa, acha nikwambie.
hauna.
Wewe bora hiyo P3 nilikwambia umake sure umeitumia vizuri.
Eh? Enda unishtaki nayo.
Mimi nimekuambia.
Aya, songa nyuma mzee, I want to see you there.
Enda mshtaki.
So, wewe ndo unamwambia. Juu anajibu hapa anasema I didn't want to do that, but since umesema nichukue P3 nitaichukua. So ni wewe ndo unamwambia achukue hiyo P3.
Eh, mimi ndo nimemwambia kwa sababu ule ni wazimu.
Kama nani? Chukua kama nani? Eh, mimi ni wazimu.
Afanya hata kukua nje.
Kama mimi ni wazimu si unipeleke Mathare basi.
Ule anafaa kukua behind bars.
Eh, sasa yeye ndiye ana akili timamu, ona vile nywele yake imechaka.
Hizi ni ya kushika. Hiyo iko wapi yako?
Sasa yeye ndiye ana akili timamu.
Iko wapi nywele yako?
Eh?
Iko wapi nywele yako?
Wewe hata mtu akishika nywele wewe unashika nini?
Hai.
Wenzako akishika nywele wewe unashika nini Mama Joy surely?
Wewe sasa ni wewe utashikwa wapi? Mimi mtu akishika hivi nywele atasikia
Wacha
Wewe mwenyewe
ni nywele
nikuambie
unafanana
ndio hii.
bado
kama mimi.
Na wewe utashikwa wapi wewe?
nitakukujia. Nitakukujia bado.
Utashikwa wapi? Wewe mwanamke, wewe jua kutunza mwanaume aache kutoka nje, sawa?
Na
Nitakukujia bado.
Wewe
Ngoja kidogo mam.
ujue pia mimi bado niko na kesi na wewe.
Wewe tulia kwanza because nataka nikuonyeshe hapa, okay?
kuja.
Wamekuwa wakikuongelelea of late sana, okay? Ati mzee wako ana text huyu Cynthia, songeni hivi, anamwambia ni aje Cynthia. Msichana anajibu anasema poa sana. Mzee anasema alafu ile story ulifikisha wapi? Msichana anajibu si wewe ndo nangoja unipatie way forward.
Aha.
Mzee wako anasema si nilidhani ulishachukulia ule wazimu P3 ama bado hujachukua.
Msichana anasema P3 niko nayo, what do we do now?
Huwa anafaa kuchukuliwa
Mzee wako anasema mi nataka huyo wazimu akae behind bars.
na atakaa apende asipende.
Msichana anamwambia okay, no problem. So ni wewe ndio una insist bibi yako afungwe. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu alikukamata
Zile makosa
Sitafungwa.
ukicheat.
si mambo na kunikamata.
Hata mimi niko na evidence, nimekupata nikakushika.
Unaona kama angekuwa na hiyo kelele.
Huh?
Mama Joy nakwambianga hii kelele ni mbaya usikii.
Hey. Enda mshtaki waniambie ni wapi sheria inaruhusu mwanamke kulala na wanaume wengine ovyo ovyo na hajaolewa.
Mama Joy, mara ngapi nimekukataza mambo na kelele?
Na wewe makosa yako iko wapi ndio mwanaume wako aanze kutoka nje?
Alafu mwanaume anakudanganya ati hana bibi, hana kazi, hana mahali pa kuishi.
Mwanaume wako anatoka nje juu ya nini? Hebu jiangalie shida yako kwanza iko wapi?
Sasa ulikuwa unataka umpe mahali pa kuishi, si ndio?
Umesikia? Hebu jiangalie maisha, makosa yako iko wapi?
Wewe uchunge,
Mama Joy.
Ona mwanaume ndiye
uchungane na mimi.
Mama
atoke nje
Uchungane na
Joy, hebu
kumaanisha mwanamke
mimi.
achana na yeye kwanza.
ako na shida.
Uchungane na mimi.
We Mama Joy.
Nitampiga, mkataze, mimi
Umesikia?
Unajua nimekuambia bado pia mimi niko na kesi na wewe.
nitamkanyaga. Haina shida.
Unajua unaendelea tu kujiongezea kesi na uoni.
Mkataze kwangu.
Unaendelea kujiongezea kesi na uoni.
Mkataze kwangu.
We jiangalie, jiangalie shida yako iko wapi ndio mwanaume wako aanze kutoka nje, aanze kutafuta msichana mdogo kama mimi.
Wewe ujue bado ndakufunga. Unaona? Juu hakuna venye utaniharibia jina huku nje na bado nikuache tu hivi ati uende hivi.
Wewe uniharibii jina wakati unaenda unalala
Eh?
Nimekuharibia jina aje?
na wanawake huko nje, uniharibii jina.
Nani alikuwa anajua?
Eh.
Nani alikuwa anajua nalala na watu nje? Kama sio kelele yako ya kukuja kwa simu yangu kuingia bila kuangalia.
Really? Oh my God. What?
Bado nitawafuata.
What?
Nitamkanyaga huko.
What muulize, hebu muulize yeye.
And you are very serious asking ati nani alikuwa anajua?
Hakuna mtu alikuwa anajua na cheat kama si kelele yake, hata angejua na mcheat.
Kukuja kwake huko kutafuta
So wewe, you are not remorseful?
Hiyo kukuja kwake hapa for what?
You are not remorseful?
Why should I?
You don't feel sorry?
For who? And why should I?
Kai.
Anakuanga hivyo.
Mtu mwenye hana mapenzi kwangu ndafilaje sorry kwake?
Unataka mapenzi gani? Hiyo yenye nakupea ikutoshelezi?
When was the last time?
Ama unataka nikulambe hadi mapua?
Hebu nisaidie na simu ya this man producer, kwa sababu nashangaa wewe ni mtu ambaye ulifanya harusi kweli.
Kwani si watu wanapendana walambananga? Ya kanisa, ya kanisa.
Ulikuwa unafanya harusi kwa nini kama unajua utakuja kumistreat mke wako?
For the sake of my daughter mwenye alikuwa amenibebea.
Hmm?
Hiyo ndio ilifanya. Sasa hata nilikuwa nampenda ati hivyo ndio ilifanya ati mapenzi nilifanya nikamuoa.
Eh.
For the sake of my daughter ndio ilifanya.
Fungua hii simu, fungua hii simu. Open that phone.
For the sake of my daughter ndio ilifanya. Huyu hata mamangu alikuwa anampenda kuanzia kitambo.
Mm. Okay.
Mamangu hata alikuwa ananiita ati mimi nafanya nini na malaya.
Hata nishajua.
Juu alikuwa anajua tabia zake before nimuoe.
ati mwanaume wangu.
Okay.
We shida iko wapi ndio mwanaume wako aanze kutoka
Hata alikuwa anajua tabia za umalaya, alikuwa anacheza na vijana wengi.
Ni wangu, si nimezaa naye.
nje? Ni wako sijakataa, lakini hebu jiangalie,
Kibahati mbaya.
Muishi basi.
Kibahati mbaya.
jiangalie kwanza shida yako iko wapi ndio mwanaume wako aanze kutoka nje ya ndoa.
Mm. Mimi
Wewe nitakupiga ufunge hiyo mdomo wako.
Piga, sikatai. Kwani umesikia nguvu niliacha kwa tumbo ya mamangu?
Nitakukanyaga.
Baba hata kukupiga wewe usimpige.
Anza. Anza.
Wewe si unajua kesi.
kitu inanishangaza ni venye wewe unaongea kuhusu your family mzee. I am going to go through your phone right now. Nione unaongea na kina nani huku, uniambie hawa ni kina nani.
Hakuna kitu unaweza pata mbaya mimi ya nini.
Naona hapa hivi kuko na Cynthia, hata mlikuwa mumetextiana, mumekoliana tu leo asubuhi.
Cynthia alikuwa ni ku apologize juu ya venye alipigwa.
Mm.
Wacha uongo, evidence iko hapa, nyamaza.
Unajua as a gentleman lazima tu nini.
Wacha uongo, nyamaza tusikize kutoka kwa simu. Usiseme na evidence iko hapa.
Na ikikosekana je?
Simu ndio itaongea.
Mm.
Mama Joy, ikikosekana hiyo evidence unasema?
Tutulie.
Na nisipate yeye pia unani cheat behind yangu na mwanamke mwingine, utajionea hapa saa hii.
Hebu sasa, naona hapa hivi kuko na Mama Joy ni mke wako, naona kuna namba za hujasave, kuko na mam, mam ni mamako. Mm. You talk to your mom a lot.
Yes.
Sasa mama yako anajua kuhusu history yako na mke wako, lakini anakusupport.
Anajua, hakuna kitu ajui.
Ana support kijana
Juu
Na wewe ndo mwenye makosa.
wake.
sio mimi mwenye makosa.
Mm.
Mama Joy ndio mwenye makosa.
Makosa juu nimekupata na mwanamke mwingine.
Uli invade my privacy, ukashika simu yangu bila ruhusa.
Nimekupata na mwanamke mwingine, sasa makosa yangu ni gani?
Kierere ilikutuma kwa simu yangu ni gani?
Hata hiyo simu hiyo kupata hiyo message imenisaidia.
Unaona? Na nini?
Imenisaidia sana juu singejua anything.
Mm.
Ningekaa uniletee shida zingine zenye hata sielewi.
Hata mimi Wanjiku hapo na sana juu ili
Shida gani zenye hoja nionyesha?
Mm.
tulikuwa tuna plan ndio nilikuwa na plan kumbebea mtoto.
Okay.
Unasikia? Sasa hata ni Mungu ni vyema amefanya vizuri sana.
Okay. Mm.
Ameonyesha kumbe ako na mwanamke na alikuwa ananificha.
Okay.
Ile time mwanamke wake alikuja kuni attack tuko penye tulikuwa
Mm.
Wewe ulisema lazima
tunaburudika na yeye.
Sawa.
tumalize miaka 5.
Sasa mimi kitu nataka saa hizi, I want us to concentrate here.
Unasikia?
Niangalie messages za huyu mzee, nione kama kuna watu wengine anaongea nao apart from wewe na apart from mke wake.
Kabisa, kabisa.
Kwa sababu venye unaongea.
Na tukipata wewe utajua ujui saa hii.
Labda mama yangu tu hapo. Huwezi pata mtu mwingine hapo isipokuwa labda mama yangu.
Ngoja, ngoja simu, si simu ndio hii. Ngoja iangaliwe.
Haya.
Naona overreact kama wewe ndio mama mtoto wangu.
Tulia.
Wewe nakumbuka tu penye
Tulia, message ziko hapa.
Haya, nikiingia kwa
nimespend.
Basi.
messages, naona hapa hivi kuko na Safaricom, kuko na Surf Balance, kuko na M-Pesa, kuna Airtel, Airtel Alert, KCB Bank, I tried calling, I tried calling.
Ni hizo tu. Hawezi pata kitu kingine hapo mbaya.
Or hakuna mambo mingi hapo. I'll go to your WhatsApp.
Hata huko utapata kitu.
Niona unaongea na kina nani?
Hata huko.
Si utulie.
Na mnasema nini?
Mbona una wasiwasi mwingi na simu iko kwa mkono yetu?
Anajishuku labda kuna kitu.
Wewe tulia, simu ndio kusema.
Na wewe unadhani nini zapatikana hapo kwa hiyo simu yenye inafanya unakuwa na kiburi hivyo? Hakuna kitu kitapatikana hapo ya kunini.
Ngoja kwanza, hata mimi sitaenda mbali. Sitaenda mbali. Kuna mtu hapa anaambiwa I love you. Si ndio hii hapa ameseviwa Mary.
Ehe.
Inasema I love you na love emoji.
Ndio hiyo.
Nikiangalia profile naona ni profile ya a girl, okay? Mary ni nani? Before nisome messages.
Mary huyo ni Mary huyo ni mwenye tulisomanga naye.
Inasema I love you hapa. Hey, mnaambiananga I love you.
Hey.
Ah, sasa unajua ni ile jokes tulikuwa nayo wakati ile tu ya high school ndo bado tuli carry forward, bado tunakuanga nayo. Yaani tunakaa ni kama si ni lovers but we are not. Ni ile tu kuzoeana venye tulikuwa tukiwa high school.
Aya, sasa ngoja nikusomee mama. Okay? This Mary hapa naona ali text mzee wako anamwambia ati babe when are you coming? Mzee wako anamjibu hapa anamwambia my wife is still around, I can't come. Lakini naweza jaribu weekend. Huyu msichana anamuuliza hapa, if I don't see you between leo na kesho, usiwahi nitafuta.
Kabisa.
Hiyo ilikuwa ni biashara. Na unaona client alikuwa anataka kunini?
Mzee wako anajibu anasema, babe don't talk like that, basi kesho ndakuja, but please utaniachilia mapema cause I have a very stubborn wife.
Ona tabia zako. Huyu alikuwa sijui nani, tena huyu pia mlikuwa mna.
Sasa uko na client wangapi? Mimi pia ni client wako.
Thank you.
Uko na client wangapi wewe Joshua?
Sasa ndio ujue huyu mwanaume sio mzuri.
Clients ni wengi obvious, unajua.
Okay,
Lakini sasa
Ndio ujue huyu mwanaume sio mzuri.
ulikuwa unataka nijispend, nispend kwako, nikufanyie kila kitu venye hadi nimekung'arisha, nimekutafutia kazi, sahii uko kazi, unanicheat na Mary tena, si ndio?
Cynthia, mimi hakuna mtu na cheat.
Unanicheat na Mary tena, si ndio?
Hakuna mtu na cheat, Cynthia.
A schoolmate unamwambia I love you.
Usianze kufikiria kama venye ule wazimu
Huyu mwanaume si mzuri.
Huyu tutampiga hapa saa
anafikiria.
Tunafaa we
hii.
Usianze kufikiria venye ule wazimu anafikiria, unasikia?
Wewe tutakutandika hapa saa hii wewe.
Utafanya pia ni kudharau venye nadharau ule wazimu.
Wewe ni dharau tu juu unanidharau juu
usiniite wazimu.
Unasikia?
Mimi si
Kazi yangu
nishakujispend.
wazimu.
nilikwambia iko na clients wengi. Hata unafaa kufikiria pia wewe ni one of my clients. Unasikia?
Sasa sikia hapa, Mary anakuuliza, ngoja kwanza.
Okay. Na Mary?
Mary anauliza mzee, haven't you ever thought of getting rid of her so that I can access you freely? Mzee anasema, I will get rid of her when the time is right. Msichana anamjibu anamwambia, we bora ukam kesho, I miss you and the hot sessions we have.
Kia kimwanaume.
Mzee wako anasema, baby I know I have been so horny for you my love, kesho lazima ni come.
Huyo Joshua sasa.
Wanaambiana hapa I love you, na huyo mwingine anajibu anasema I love you too with
Hey.
Hiyo ni message.
love emojis.
Wanaume.
Hiyo ni message.
Hivi oh, ni message.
Hiyo ni message. Kwa message mnaweza flirt, mnaweza
Hizo ndio tabia umekuwa ukifanya.
Oh, message.
fanya yani mambo mambo.
Ni message.
Unajua ingekuwa ni live,
Ni message
Mama, mama, mama.
ningekuwa ni kitu kingine.
Joshua, si ndio?
Lakini ni message.
Ni message.
Kwa message watu flirt.
Mary ni nani? Mary ni nani Joshua?
My former classmate. Na sasa ni my client,
Your former classmate.
Vile ulikuwa client wake.
eh.
Na see you already you have said here he's your client.
Yes, my former classmate who is now my client.
And now she's your client.
Same as you. Eh.
Okay, like me.
Nimekwambia pia eh.
Okay. Thank you.
Mbona sasa tena umeanza kufikiria kama ule wazimu Cynthia?
Na tunakupiga.
Usiniite wazimu.
Nilikuwa nimekuweka juu lakini venye umeanza
Tutakuwekelea
Usijaribu kuniita
kureason.
hapa.
wazimu.
Ah ah.
Usijaribu.
Tutakuwekelea hapa wewe. Unajua hapa kuna Mary hapa.
Mimi nimekuwa wazimu.
Mary hayuko hapa.
Huyu amekuwa client, ule amekuwa classmate wako. Una pepo wewe.
Ngoja nasikia hata their latest conversations hizi za saa hii sasa.
Hey.
Ati mzee wako ana text this lady anamwambia niko na good news. Msichana anamjibu anamwambia tell me love. Mzee wako anasema my wife assaulted someone and I don't know what to do.
Hey.
Msichana akamwambia come on babe, be serious. What do you mean you don't know what to do?
Nilikuwa na advice.
Mzee wako akamwambia,
Eh, juu tumezoeana naye.
Advice ya nini?
Juu
mzee wako akajibu akasema what do I do babe? Msichana akamwambia apelekwe polisi, tell the person to go take P3 and file a case against your wife.
Huyo malaya mwingine pia anakuambia unipeleke.
This is how we will finally be able kukua pamoja. Mzee anasema what, that is a dangerous plan walai. Msichana anamwambia that's the plan we have, so take it. Mzee wako hapa anamjibu anamwambia sawa love, I will do this for us. And then huyu msichana anamwambia I love you so much.
Sasa unataka kunishika kwa sababu ya mke mwingine? Unataka kunishika?
Mama Joy, wewe nilishakwambia reason ya mimi kukushika ni gani?
Wacha nikuambie hakuna mahali utanipeleka na hautanishika.
Unasikia? Uko sure?
Na wewe Ulidhani umeniweza sasa.
Uko sure?
Dunia inazunguka imekurudia wewe sasa.
Hey.
Ulikuwa smart kuniliko. Huyo mwingine ni nani?
Mimi sina shida, mimi sina shida niachwe, nikose kuachwa, mimi sina shida madam.
Huyo mwingine ni nani? Ulidhani umepata.
Nina pesa zangu, sawa?
Ukanichukulia P3.
Usisahau.
So, kwa hiyo urembo yako yote na hizo pesa zako zote amepata mwingine.
Na hii mambo ya P3 inatoka kutoka kwa huyu mtu anaitwa Mary. Huyu Mary ni nani? Kwa sababu yeye ndiye ana control vitu hapa.
Na Mary sio wewe.
Mary ni venye nimewambia ni a former classmate na ni my client.
Yeye ananijua.
Unaona? Anakujua vizuri kabisa, hakuna kufichana.
Mbona anakusupport nichukuliwe P3 na sikumpiga, huyu ndio nilipiga?
Si umesikia mpaka
Mbona huu Mary ulimwambia story na bibi na mimi ukuwa niambia story na bibi? Hapo ndo nataka nijue. Mbona huu Mary naye aliambiwa story na bibi? Mimi ndo ulinificha hadi dakika ya mwisho. Alafu sasa ndo nagundua hapa uko na Mary tena. Mbona?
juu wewe na Mary ni watu wawili tofauti. Wewe ndio ulinitaka.
Oh, mimi ndo nilikutaka.
Mary mimi ndo nilikuwa namtaka.
Okay.
Unaona?
Oh, sasa hapo kuna different. Mimi nilikuwa nimekukatia, Mary umemkatia.
Kuna difference. Ndio hiyo sasa.
Alafu mi yangu na yako ilikuwa ni business, si ndio?
Ilikuwa ni business, ulikuwa unanilipa.
Okay, fine. Na utajua nilikuwa nakulipa leo hapa saa hii.
Yangu na Mary ilikuwa tu ni love. Unaona?
So wewe unataka kukuwa na Mary na unashika mke wako ndio ukuwe na
Yes.
Wacha aende kwa Mary.
Mary.
Mimi siwezi kana wazimu kama huyu.
Wacha aende kwa Mary.
Mimi usiniite wazimu.
Enda kwa Mary.
Siwezi kana nayo, I can't.
Unaona?
Toka uende kwa Mary.
Usijaribu kuniita wazimu.
Enda kwa Mary wewe.
Nasikiza?
Mama Joy, nimekuvumilia miaka 5.
Na mimi sijakuvumilia.
Hadi ingekuwa ni hakuna mwanaume angekuvumilia miaka 5 kwa venye mimi
Ingelikuwa ni mimi nitoke nje ya
Tupige huyu
nimekuvumilia.
ndoa unipate na
Unasikia?
mwanaume wewe.
mtu, ungeniua.
Ungetoka tu.
Tupige huyu mwanaume.
Ungetoka tu. Hata ungekuwa na watu.
Lakini juu mimi ni mnyonge, singeweza kukupiga, ndio manake nilipiga hii kitu imesimama hapa mbele yangu.
Hapana. Hapana. Ungekuwa hata na watu. Hata sasa ungeamua Mama Joy leo uamue unicheat. Trust you me, hakuna mwanaume mwenye atakubali kucheat na wewe. Itakuwa ni after round 1 kila mtu anakukataa.
Kwa nini? Kwa sababu gani?
Achangamkangi, ajui kufurahisha mwanaume.
Sasa wewe unachangamka umepata mrembo lakini siko na mwingine.
Ajui kufurahisha mwanaume.
Wanawake tuna shida.
Na ule ndo napenda.
Mimi nakuchekelea. Ulidhani umeniweza. Sasa ni yako. Ni yako sasa. Pia wewe mwenzako amepatikana. Unasema aje? Si ulikuwa umedhani umeniweza?
Hata akikwambia
Amekuwa bubu.
Amekuwa
Sina shida hapo.
aje, hata akikwambia aje P3 lazima tupeleke.
Mimi sina shida hapo, lakini mimi ile penye nilimwendea lazima ile kunilipa,
P3 lazima. Huyu lazima atoe hiyo 200,000.
sitatoa.
lazima atanilipa, lazima nilipe.
Hiyo 200,000 lazima atatoa.
So
Hata mimi bado
Walai
wewe unataka hiyo pesa.
nampeleka ndani.
sitalipa.
Hiyo pesa ndio unataka kunyemelea.
Hiyo 200,000
Yenye
Lazima pia atanigawia.
naitaka. Naitaka.
Okay.
Sitalipa.
Juu alipigwa juu yangu and I was there.
Atanilipa, lazima anilipe. Juu nilipigwa juu yake, juu hakuwahi niambia kuna bibi.
Okay. So alipigwa juu yako, now you are entitled to the money she will be given.
Bibi yake alikuja akanipiga.
Juu the reason why amepata hiyo pesa.
What?
Sitalipa.
Huyu mzee is a
Nakwambia
Utalipa,
narcissist.
hata ukose
utalipa. Pesa yangu
Sitalipa.
kulipa, hata ukose
na utanilipa.
This is a narcissist.
kulipa, wewe lazima
Ai, hapana.
Utaenda kuozea huko,
Sitalipa.
utaozea jela,
No problem.
acha nikwambie.
nimekuambia.
Utaenda kuozea.
Na sitalipa.
Umekubali kuozea.
Jela naye lazima utaozea.
Naona kama hiyo plan ndio mlikuwa nayo mjijenge na pesa yangu.
Umekubali kuozea.
Walai nawaambia sitawalipa.
Hata divorce pia nimekuambia.
Wewe ngoja kwanza, wewe hata uoni unatumika vibaya hapa. Wewe unaambiwa uende uchukue P3 na tunasikia ni mwanamke mwingine anapanga hizi vitu zote.
Usichochwe, usichochwe. Si ulipigwa.
Hey.
Si ulipigwa hizi alama.
Unaenda kuchukua
Mimi alinipiga.
Uone, hebu tembelea hizi
Hebu
P3,
alama.
nione mgongo venye aliniumiza.
Hebu angalia hizo alama zote.
Eh?
unaenda kuchukulia mtu P3 na ni mwanamke mwingine anaenda kubenefit.
Alafu nataka kuacha mtu hivyo.
Mimi hiyo ni yake na mwanamke mwingine na Joshua. Mimi hii ni yangu na yeye, lazima nipe.
Basi. Ndio hiyo.
Na utagawana hiyo pesa na huyu mzee.
Apenda sipende, nagawia nani? Si umesikia hapa ako na Mary.
Si anasema he's the reason why you were beaten, so he deserves the money.
Namgawia nini tena? Oh, hiyo ni yake. Itakuwa ni kupenda kwangu nimpe ama niache. Sasa mimi ndo nitachoose.
Kwani Cynthia tena?
Sawa, mimi ndo nitachoose. Wewe ni nini? Ndakuruka juu uko na Mary. Huku niambie uko na Mary. Mary hujamficha, umemwambia uko na bibi. Mimi nao ulinificha huna bibi.
Sijua nakudharau, si utumie akili.
Mbona? Eh?
Si ulidhani umependwa?
Haya, fanya aje?
Pesa yangu mimi ndo nitachoose.
Haya, sikia.
Ulidhani umependwa?
Nakugawia ama sikugawi?
Sikia.
Wewe unaenda.
Hakuna upendo hapo, alikuwa anakutumia.
Ma'am, what do you want us to do? Kwa sababu hapa mimi according to venye nimeongea na mzee wako, this is a narcissist. Huyu ni mtu mwenye he is not remorseful. Hataki kukubali makosa yake na ni yeye ndiye ako na makosa.
Sasa mimi upande wangu, mimi kama Winnie, mimi kenye nataka tu ni assign hizo barua za kudivorce.
Nani ako na makosa?
Mimi siwezi ishi na mwanaume kama huyu.
Hiyo hautawahi pata.
Kitu ya kwanza amenikana, amenifukuza kwa nyumba. Nimeongea na mama yangu mother in law,
He.
Yeah.
amekataa kunitetea, yeye anatetea kijana wake. Wako na kenye najua ni kama wako na plan ya kuninyang'anya mtoto na sitakubali hiyo ihappen.
Jua najua tabia zako.
Yeah.
Mtoto lazima wanipatie.
Yeah.
Yeah.
Yeah. And
Mtoto inafaa awe na mama. Utamtunza aje kama siko?
yeah.
Eh?
Sasa mtoto mwenyewe hujui kupikia chakula ya mtoto, surely utaleaje huyo mtoto?
Saizi si yuko. Wewe uko hapa, niko hapa.
Utamleaje na hata hujui kumpikia?
Saizi nani amempikia?
Hujui ni chakula gani zenye anajua.
Sasa Mary atajua kupikia mtoto. Mary
And I think,
We, hii
atajua kupikia mtoto.
ngoja kidogo, by now you have gathered enough evidence because this is part of it.
shughuli hii.
Ako na mwanamke mwingine, wameplan hizi vitu zote, yeye ndiye ana gaslight watu huku waende wakupeleke kwa kotini.
Na nimejiona, nimeona evidence.
Yeah, yes.
Yeah, nimeona.
So you deserve better. And your child deserves better.
Ni ukweli. Kabisa.
Na hata na ndio maana anajua
Mtoto wangu
He.
ukweli. Hii kitu ikienda kotini, Hatakubaliwa kukaa na mtoto.
Akubali akatae, mtoto watanipea.
Yes.
Mtoto naye hatutakupea.
Mwanamke mwingine hawezi nilelea mtoto.
Bila hizo divorce papers.
Yeah.
Bila hizo divorce papers huwezi kuwa na mtoto.
Hawezi.
Hata wewe unajua.
Angels, I'm going to sign out here. Mniambie what we are thinking. That's been it from me. And as always, giving up should never be an option. Bye.